Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza.
Swali la akhir. Swala la Isha ni saa ngapi? Na nusu. Uislamu kuna vitu katika Kiarabu vinaitwa al-mushabbah wal-mushabbah bihi wajhu tashbih wa adatu at-tashbih na adatu shabah au wajhu tashbih wa ada. Kuna chenye kufanana na chenye kufananishwa na lengo la kufananisha na herufi ambayo inachangia kufanana. Vitu vingi ambavyo ni nini? Kuna wakati herufi haizungumzwi lakini kufanana kupo. Mfano mtu wayadribu, na Waarabu wanapigiaga mifano mbwa, mifano mizuri sio mibaya. Waarabu wanasemaga anta kalkalbi, wewe ni kama mbwa, fil wafa, wakati wa kutekeleza unakuwa ni mtu ambaye unatekeleza ahadi sana. Waarabu wana. Ama ukiwa shujaa wanakupigia mfano wa simba. Ukiwa mjanja mjanja wanakupigia mfano wa makir, yani thalab, mjanja mjanja. Umeshasikia minyama ina maana. Kwa sio kila mnyama unaweza kuwa na maana mbaya ambayo mtu atapigiwa mfano. Lakini muulizeni huyo aliyopiga mfano, una maana gani? Una maana gani? Kuna wakati inakuwa maana mbaya na kuna wakati inakuwa ni maana kwa lugha ya Kiarabu ni maana nzuri. Mfano mtu akikwambia waliwe kumsifu mfalme mmoja katika wafalme wa Kiarabu, anta kalkalbi, wewe ni kama mbwa. Mfalme akasema vipi tena? Akamwambia hapana, alikuwa anakusudia kuwa wewe unatekelezaga ahadi zaidi. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo Waarabu wanafanya. Na kuna wakati pia hiyo hiyo mbwa wanaipigia mfano wa dhillatun wa mahana, yani udhalili na unyonge, kwa sababu mbwa inakuwaga ni dhalili sana na inakuwaga na unyonge pia. Alam tara anna al-usda tukhsha wa hiya samitatun wal kalbu yukhza wa la'amrullahi nabahu. Wao ni Waarabu wanasema hivi, hauoni gisi simba anatukuzwa na anaheshimiwa na mbwa anadhalilishwa hata kama anapiga kelele. Kwa hiyo ukikuta viumbe viwili vimefariki, simba imekufa na mbwa imekufa, la shaka kuna haiba, kuna heshima fulani ya ile simba na uoga ambao upo kwa watu, hata kama itakuwa imefanya nini, imekufa. Lakini mbwa ni mbwa tu, inabaki ni mbwa. Wallahu ta'ala alam. Kwa hiyo wajhu shabah ndio mnamuuliza huyu aliyopiga hii mifano, ilikuwa ni kutukana au ulikuwa unafananisha hichi na kile fi sifati jamia bainahuma, kasifa ambazo hii sifa imekutanisha vitu viwili, chenye kufanana chenye kufananisha. Mathalan unaweza ukasema mke wangu ni mwezi, ni tusi, ni mwezi kwa sababu ya rangi au uzuri. Na hivyo hivyo fulani ni bahari. Alafu katika ilmu hadithi ukisema fulani ni ibilisi, fulani ni shetani, maana yake anahifadhi sana, anahifadhi sana. Kwa hiyo lazima mjue wajhu shabah maana yake inakuwa nini. Sio kila kitu mtu anaweza akasema ana nini, hapana. Kuna wajhu shabah ya kutukana. Mtu anatukana kwa sababu anajua malengo yake. Kwa hiyo huyu ndio tunamuuliza, Allahu ta'ala alam. Naam. Swali la akhir. Naam. Naam. Naam.
Na mimi nilikuwa naulizia katika kitabu cha Imam Bukhari katika Adabu Mufrad ameleta hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu ya kwamba kipindi mama yake anasilimu, aliporudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akakutana mama yake amesilimu.
Radhiyallahu anhu
Kisha akarudi akawa amemwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mama yangu amesilimu, niombee dua pamoja na mama yangu. Akamwombea dua kwa kusema ya kwamba Allah wasamehe, pia vile vile awapende wale ambao watakaompenda Abu Huraira na mama yake. Sasa swali langu ni hivi, ikiwa katika maombi ninamwomba Allah kwa kujikurubisha na haya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam nikamtaja Abu Huraira na mama yake, vipi nitakuwa nimekosea au
Umeweka wasila? Umeweka wasila.
Mwenyezi Mungu nipende kama jinsi unawapenda waja wako salihin.
Nikafanya taayini ya kumtaja Abu Huraira kama ilivyokuja,
Tutakuomba dalili sasa.
kwa sababu haikuja moja, zimekuja tofauti tofauti katika sahih.
Kwa nini sasa uweke wasita baina Allah wa baina wakati unaomba? Hapa ndo panakuja alama istifham.
Ndipo nimeulizia kwa sababu imekuja akataja ye mwenyewe. Na mimi.
Mlango wa tawassul ukiufungua sana unakuingiza kwenye matatizo. Madama Mwenyezi Mungu yuko tayari kuitika dua kwa wakati wowote, na kwa nini uweke tawassul kwa mtu? Bijahi ahadin au. Umeshasikia? Acha hivyo. Usiingie kwenye mlango mkubwa. Mungu alishasema idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Nenda moja kwa moja bila kutaja majina ya watu na nini na nini. Wallahu ta'ala alam. Naam, sal.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Nilikuwa naulizia Sheikh, tunafahamu kuwa nguzo ziko tano, kisha mimi huwa nina swali najiuliza kwa nini nguzo ya zaka huwa siisikii sana katika mawaidha ya mashehe zetu?
Waislamu, nguzo ya zaka kwa nini tunatoa? Tunatoa kuhusu zaka na tumewafunza sana watu zaka. Na hapa nilikuwa safarini, mashallah vijana wa South Africa wameanza kutoa zaka. Walillahi alhamd. Nikwambia ziwekeni fasi moja ziingie katika mawaridul islamia. Walianza kutoa zaka walillahi alhamd wal minna katika msikiti wa Muzdalifa, msikiti wa Sunna na msikiti Muhajirun, msikiti ambao ni Masjidul Muhajirin, na wao walianza kutoa zaka na ikawa ni fikra wameipenda kweli kweli, wako wanatoa walillahi alhamd wal minna. Japokuwa kuna watu walikwenda kule wakachafua. Sasa hapo ndo wataki kuwasema. Ukiwasema vita tena inaanza. Mtu unakwenda unawaibia watu. Burundi amnatia hata aibu basi. Yaani hivi mimi nilikuwaga najua haya matatizo yote ya Burundi. Kwa nini watu wa nje wanaingilia? Kumbe umu Burundi na hao watu wa nje hawa, watu wa bida wote. Ni kitu hichi. Amenambia siku moja kuna msikiti mmoja unaitwa Nyanga, amenambia Muislamu wa kule. Alikuja mtu anakuja kutoa neno, kabla ya kutoa kamwaga dawa. Hizi dawa sijui zinaanza randi ngapi, randi ngapi, randi ngapi. Wallahi, waulize. Mtu mwenye anashaka na hilo aje nimpe simu ya washehe wa kule, usikie gisi watawaambia. Watakwambia kila watu na jina. Consultation za ajabu. Yaani mambo ya ajabu sana. Yaani mtu unashinda unakula udhalili mchafu tu. Na kule unawaamini watu hivi hivi kweli. Mtu bana mtamuona shekhe pembeni consultation. Hamwaju. Lakini kuna wenye walikuwa wazuri, kuna wenye walikwenda kutoka Burundi walikuwa wazuri alhamdulillah. Lakini mle waliotangulia pia kuna wabaya walifanya hivyo. Sasa mgusi usikie. Mimi sijui Burundi tunakwama wapi. Yaani mtu unakula randi 200, 500, 1000. Walienda wakafanya hivyo. Sasa kama kuna mtu anahisi kuwa mimi nimebuni, anaambia nimpe simu tu ya shekhe wa kule kama hakuwafanyia hivyo. Shekhe tu alifanya hivyo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia, wamesema watachukua wengine mashekhe wa sunna, Mwenyezi Mungu awajalie. Na niko napenda ndugu yangu Sheikh Abdul Hamid, Mwenyezi Mungu amjalie asiwi na kazi nyingi, aende kusalisha kule laidi kubwa. Nataka aone rai laini walichoacha kule. Maana mdogo wangu yeye hajaamini. Vipi kweli nimeshajitahidi hajaamini. Nataka yende ajionee walichokifanya kule. Na unamuomba Allah amrahisishie madarasa yote na nini, siku ya laidi kubwa yende kule watampokea, walillahi alhamd. Yende kule akaone rai laini. Mmenielewa vizuri? Lakini kwa kweli ni mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo zaka ni nguzo katika nguzo za Kiislamu. Bali mtu kama hakuitoa na ana uwezo akakanusha, huyu sio Muislamu. Qala ta'ala fa intabu wa qamu salata wa atau zakata fa ikhwanukum fi din. Wakitubia kisha wakasimamisha swala na wakatoa zaka, ni ndugu zenu katika dini. Umeshasikia? Na alhamdulillah wameanza Mashallah, Mungu awalipe na awajalie wawe chini ya shekhe wao Sheikh Abdul Hamid. Kuna mwingine shekhe yuko kule wa sunna Sheikh Abdul Hamid, na viongozi wao wengine ambao ni wa sunna Sheikh Abdallah na wengine na wengine. Kwa hiyo wameanza kulitoa na wanakwenda vizuri, walillahi alhamdu wal minna. Na hapa kuna mtu anatoa zaka, badili ya kuimpa maskini anampa mtu anakwenda kuila. Umeshindwa, peleka kwa kiongozi wa Uislamu. Lakini hao ambao niko naona, hapana. Hapana, kwa kweli. Unashindwa kufanya kazi, kutumika kazi, twende. Hauwezi. Shekhe kazi yake utakuja kutoa darsa na pia unakwenda kutafuta riziki yako ya halali sokoni, wapi wapi. Unakaa tu ofisini 20,000 consultation 20,000. Hii ni halali kwa wapi? Nani alikwambia kama inajuzu? Nilikuta wale wa nchi jirani na hawa hapa, kumbe ni kitu kimoja. Mimi sikuwa na tulikuwa najiuliza sasa wale wanakasirikishwa na nini? Kumbe hawa wa hapa wabida na wale wa Tanzania, sijasema wote wa Tanzania, baadhi ambao mliosikia wana trend kwenye mitandao ni kitu hichi. Waliuzisha watu, wakawaambia watu sijui tutakupeni dawa, hizi dawa hamtokuwa mnazaa ndaekana. Sasa matokeo hizo down, kaulizeni wa mama wa Cape Town. Waliambia tuliza kama mbuzi. Mmesikia vizuri? Sasa mimi nashindwa kuelewa. Bana, ni mtu fulani ndio aliwafanyia hivyo. Sasa mimi nataka mtu yoyote akijisikia nimpe simu ala khasa, ampigie tu shekhe fulani. Vipi kuhusu huyu jamaa alifanyaga nini usikie? Wewe ukijenga mabaya, historia yako inaandika ni vile vile. Utaenda unajificha ficha miaka binazuka. Binakuja, ya Allah alifanyaga hivi, consultation, akatoa madawa, akatoa hivi. Kuna mmoja alimtizama akamwambia utanikuta Burundi. Ugonjwa wako ni mkubwa. Atanisikia wallahi. Kama atanisikia huyu huyu. Alimtizama huyo ni mkubwa, utanikuta Burundi. Tena nataka nijue. Hivi hii ni dini tuko tu, watu acha nisise. Wallahi Mwenyezi Mungu atusamee. Mwenyezi Mungu atusamee. Allahu ta'ala alam.
Tunamalizia swali Sheikh.
Naam.
Kima cha chini cha zaka hii kwa hapa Burundi
2,975,000. Ukiwa na mtaji huyo, ukiwa na pesa hiyo, lazima utoe zaka.
kwa mimea
Ha? Kwa mimea ni rubu al-ushur. Yani kipande cha nne cha kipande, yani nne ya kipande cha 10. Mathalan mifuko 10 umepata. Kisha ukaigawa mara ngapi? Mara 4. Kisha hiyo mara 4 ukawa umegawa mara 4 na yani mifuko mathalan simesha kuwa 10. Ukaigawa mara 4 panapatikana ngapi?
2.5.
Ha?
2.5.
Hadha haqu, hadha huwa rubu al-ushr. Yani 4 imetoka, kisha hiyo 4 hichi kipande hichi na chenyewe ukawa umekitolea robo ya ushuru. Ngoja ni kuonesheni gisi nitabigawa. Vemili mnaiona? Vemili kigawe mara 4 inakuwa ngapi? Panabaki 5,000. Sawa? Hapana, ikigawe mara 10. Robo al-ushur ni kugawe mara 10, kisha mara 10 ndo na hicho kipande cha 10 ndo napiga mara 4. Mmenisikia vizuri? Yaani 100,000 unazigawa mara 10. Kisha hiyo 10 inayobaki unaigawa mara 4, ndio inaitwa robo al-ushur. Sawa? Sawa. Wallahu ta'ala alam. Umenielewa kwenye mimea gisi utafanya? Mifuko, tuchukue mifuko 100 igawe mara 10. Panakuwa ngapi?
10.
Inakuwa ni ngapi? Yenye kubaki. Ukisha igawa mara 10 inakuwa ni ngapi? 10. 10 unaigawa mara 4 inakuwa ni ngapi? Ndo robo al-ushur. Naam.